Haleluya, mtu wa Mungu ulipo popote duniani ambaye umepata wakati huu mzuri kabisa kuweza kutazama channel hii ya Kikosi Kazi Update. Basi nikutakie tu neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe wakati huu ambapo tunasikiliza maelekezo haya, na nimependa nije mbele zako wakati wa sasa kwa sababu niweze tu kutoa ripoti ya vile ambavyo naendelea, kwa sababu nikawa nimekaa napiga hesabu chini, hesabu naangalia hivi ingetokea kwa namna gani mimi ningeweza kuwa kama hivi nilivyo. Kwa sababu sisi wengine tumeokoka sio kwa sababu yani kuna kitu fulani cha yani sijui kuna hali fulani ambayo kwamba kuna vitu tulitarget tukapate katika wokovu, au kwamba kuna mali tulitegemea tukasaidiwe, au kuna vitu tulitegemea tukapewe. Tuliokoka kwa sababu tulikuwa tunatafuta faida ambayo ilikuwa zaidi ya faida nyingine ambayo tulikuwa tungeweza kuipata katika mazingira yote, kwa sababu katika mazingira mengi hivyo vitu vya mtaani tumevijaribu. Tulijaribu kutongoza mabinti, tukawa na wachumba hao, lakini mwisho wa siku ile raha mule ndani hatukuikuta. Ile raha ya kweli mule ndani hatukuikuta. Yaani hatukuikuta ile raha ya kweli, kwa sababu dhambi siku zote ni nzuri sana kati iko mbali, lakini dhambi itakaposogea karibu haijawahi kuwa nzuri. Haijawahi kuwa nzuri hata siku moja. Kwa wengine sisi tukaamua kuokoka kwa sababu katika maisha ya dhambi hatukuona manufaa yoyote ambayo tunanufaika mule ndani. Mwisho wa siku tuliona hata hao wachumba au wapenzi tuliokuwa nao, mwisho wa siku waliendelea kuumiza moyo. Mwisho wa siku mimi nikaamua hapana, hapa ngoja nitafute kuna raha nishaisikiaga kwamba kuna watu wanamcha Mungu huaga wanakuepogi na raha ambayo wenyewe raha iko juu ya vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo nataka tu nikujulisha kwamba wewe yaani unakaa huko, unaendelea kubaki huko upaganini, unajichelewesha tu, unajichelewesha, yani unajichelewesha mwenyewe. Wahi tu mapema, wahi tu mapema, unajichelewesha mwenyewe. Yani wewe wahi tu mapema, unajichelewesha mwenyewe, kwa sababu aisee, katika kama kuna faida ambayo nishaipata, basi ni faida ambayo nimeipata baada ya kumcha Mungu. Nimepata faida kubwa sana, kwa sababu cha kwanza kabisa faida ambayo nimeipata, wokovu umetuliza akili yangu. Kitu cha pili ambacho wokovu umenisaidia, yale mawazo ya wanawake, mawazo ya zinaa, mawazo ya kuangalia picha chafu kwenye mitandao na ulimwengu wa smartphone. Aisee, mimi nimepona sana huko. Na vitu vingi, magonjwa na mawazo mengi magumu ambayo yamekosa majibu ndani yangu, sababu tamaa ilikuwa imenitesa kiwango kwamba sasa hivi sijui niende hospitalini nikaipunguze. Lakini sasa ndamwambieje mzazi kwamba mimi ndo mdogo hivi, nilikuwa na miaka 10 na ngapi sijui. Naenda ndamwambieje mama hapa au baba, haweza kanielewa. Lakini aisee, ibada pasipo maumivu yoyote, pasipo kutumia dawa yoyote, kwa kupewa maelekezo, kwa kupewa utaratibu wa kuishi, kwa sababu umeharibika hivyo, umekuwa hivyo ulivyo. Tulikaa kwenye mazingira ambayo rafiki zetu walikuwa wakiongea sana juu ya zinaa. Tulikaa kwenye mazingira ambayo ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, majirani zetu walikaa wakiwa wakiangalia movie, walituwekea movie ambazo zinachochea na kuhimiza sana watu wawaze juu ya zinaa, wawaze juu ya makalio ya wanawake, wawaze juu ya maumbile ya wanaume. Hasa aisee, katika ibada uje kusikia maelekezo ambayo wanakuambia mtazame mtu kwa vile jinsi alivyo, yani mtazame mtu kwa jinsi vile alivyo. Na kuna maandiko fulani huwa nayapendaga sana ya kwenye Warumi 2. Leo nilikuwa Biblia yangu iko mbali kidogo na nikataka nitoe clip kwa haraka haraka, kwa hiyo siko na Biblia hapa. Ile Warumi 2:9-10, lakini ndio hivyo hivyo nitakavyoinukuu. Inasema ya kwamba dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu. Kwa dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu wa heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, wewe unajichelewesha. Unajichelewesha, yani unajichelewesha kwamba mbona mimi niendelee kula kula ujana bwana, ukokaga muda bado upo. Yani muda upo ndio, lakini unajichelewesha, yani unajichelewesha, yani wewe wahi tu mapema, kwa sababu sisi kama kuna faida ambayo nimeipata na ni faida ambayo natamani nimshirikishe mtu mwingine, kama yale maandiko ya kwenye Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anasema ashukuriwe Mungu Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, atufarijie sisi katika ziki za namna zote, ili sisi nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna hiyo. Sababu Mungu ametufariji sisi, ametutoa katika mawazo ya zinaa, ametutoa katika mawazo ya tamaa juu ya wanawake, mawazo ya tamaa juu ya zinaa, na mwisho wa siku ametuleta katika hali hii. Sababu yale mawazo ya zinaa ndio mwisho wa siku anza kujichua, unafanya punyeto mwenyewe. Lakini saizi I say unakuwa jifurahia hata kasura, unakuwa ukikaangalia saa bora mimi ndo nimekuwa huyu.
Yaani unakuwa unatamani kama mimi ndo ningekuwa huyo, alafu unajikuta wewe ndo huyo. Yaani wewe ndo unajikuta ndo huyo, alafu wewe unakuwa jitamani wewe ndo ungekuwa huyo. Asema mtu wa Mungu, mimi namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo sana, sio kidogo, yani sana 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 kwa ajili ya hivi ninavyoendelea. Nakukaribisha sana. Kama unataka mawasiliano yangu, basi namba yangu ya simu ni 0693662424. Narudia tena 06936624. Amen.